Karibuni tena katika J&R Chat, na leo tumekuja kuwasalimia na tuna mambo mambo fulani hivi. Najua hapo juzi kati tumepotea kidogo, watu watakuwa wanajiuliza, he, mbona hii J&R hatujaiona? Lakini tulikuwa tunapika vitu kwa jikoni ya tulikuwa na mashukrani mengi ya kumwagia Mungu kutokana na huyu bibie ambaye amependeza kama Miss World leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba hatimaye Rebecca amefika level 5 ambayo ni miaka hii ambayo bado kidogo tu sasa,
Bado kidogo lakini naenda. Bado 2 days.
bado kidogo, yani tumeanza na mwezi wake kama ulivyoanza, amezaliwa Novemba. Kwa hiyo the D-Day yenyewe, yani ile kabisa birthday yenyewe ya kumalizia ni very soon, actually ni very very soon, itakuja hapa pia tutaiona. Lakini Rebecca, mpaka kipindi hiki, yani mpaka hizi siku chache ambazo zimefika na kipindi ambacho tumeanza kumshukuru Mungu kuanzia kwenye mwezi ulivyoingia tu, wewe unajisikia vipi au una nini cha kumwambia Mungu?
Yeah. Yaani kitu cha kwanza, sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza kujua how grateful I am to God. Najua hicho kitu ni between mimi na Mungu. Mungu ndo anajua how grateful I am. I'm so grateful mno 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 mno. Kwa hiyo mimi wakati ni ilivyoingia tu mwaka nikaanza kupata hiyo msukumo moyoni kwamba kitu ambacho kitakuwa ni bora kukifanya ni kufanya ibada ya shukrani ambayo ndo tumeifanya Ijumaa mosi hiyo ya tarehe 4. Wakati tumeanza kushughulikia hili jambo tulikuwa tunaona mbali, mara imeshapita.
Sana.
Na siku yenyewe tunamshukuru Mungu kwa sababu wakati tunaanza kupanga ilikuwa mwanzoni unakuwa unaona ni kitu kidogo, lakini siku zinavyoenda unaona mambo yanakuwa mengi, gharama zinakuwa kubwa.
Mengi.
Nikaanza kuwaza nitafanyaje? Basi siku hiyo ndo nikalala nikapata hiyo kama maono kama ndoto kuambiwa kwamba everything will be okay. Mimi sikuamini, si unajua mwanadamu, nikawa nasema okay, everything will be okay, lakini namshukuru Mungu.
How?
Mungu kweli jamani, Mungu mwaminifu jamani, Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu. Yaani katika kila kitu Joy, huwezi ukaamini. Everything has been paid for. Sijatoa 1 pound of my own.
Amen.
Umeona, 1 pound haijatoka mfukoni mwangu.
Amen.
Nilitoa mwanzoni, lakini hiyo siku ya shukrani, zawadi na hela nilizozipata zimelipia kila kitu.
Zimerudishwa.
Yaani ni kama nilikopa mahali nimerudisha. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba Mungu ni mwaminifu sana.
Na zimerudi zote. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Na kikubwa mimi ambacho huwa nakiona, huwa nasema kama ambao watu hamjasikiliza ushuhuda wangu. Mimi ushuhuda wangu toka kuzaliwa kwangu ni mambo mambo, yani yanatokea, shetani anafikiri atanimaliza, kumbe mimi I become more stronger. The more he push me, the more mimi nakuwa strong. Sio kwa nguvu zangu, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe anajua ana kusudi gani.
Strong.
Kwa hiyo hilo la kwanza namshukuru Mungu sana. Lakini vile vile hapa leo nataka kuchukua nafasi kubwa kuwashukuru ndugu, jamaa, marafiki ambao wamejitoa kwa hali na mali. Wa kwanza ni huyu bibie, msimuone hapo sauti imemkauka. Bibie alikuwa na mashughuli. Bibie alikuwa na shughuli, lakini shughuli zake kwa kweli zimeonekana, zimezaa matunda. Zilikuwa shughuli, unajua kuna mtu anaweza kufanya shughuli alafu zikawa in vain, eh?
Glory to God.
Lakini shughuli zake hazijawa in vain. Nakushukuru sana, Mungu akubariki. Siwezi kuacha kuwashukuru wamama wote wa VBV. Kikundi hicho cha VBV ni Verse by Verse Swahili, huwa tunajifunza neno la Mungu kila Jumamosi. Hii kikundi nacho wamejitoa kwa hali na mali, yaani wameonyesha upendo wa Kristo.
Yaani walionishangaza mimi Rebecca ni wale waliong'ang'ania kuchanga kutoka hela itoke Afrika irudi huku.
Tanzania.
Yaani hapo ndio nikajifunza nikajua kuna watu wanajua siri ya kutoa na pia
Yeah.
yani Mungu akiamua kulifanya kitu anafanya kitu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli Mungu awabariki.
Sana, lakini bila kuacha kuwashukuru marafiki zangu wengine wa hapa Manchester. Manchester, unajua hapa sisi tunaishi kama kijiji fulani hivi cha ujamaa. Jamani, kweli kuna wimbo zamani nilikuwaga nausikiaga redioni, Sio aliimbaga nani yule marehemu alikuwaga anaitwa, akasemaga sijui nimeenda namshukuru baba na mama, namshukuru baba na mama kwamba nimefika mjini, amepata ndugu na jamaa. Na mimi kusema kweli, Manchester nilikuja huku simjui mtu hata mmoja, lakini wote wamekuwa kama familia, wamejitoa kwa hali na mali.
Yeah.
Yani siku ile mimi nilikuwa hata sijui itakuwaje, yani mambo ya vyakula walivyo organize, walivyojiorganize kupakua, kufanya nini, zawadi walizotoa, michango waliotoa. Jamani, nimemshangaa Mungu. Zaidi ya yote jamani, kanisani kwangu nao, kanisani wamejitoa. Kwaya kanisani nao walinishangaza kwa sababu nilikuwa nimewapa list ya nyimbo waimbe.
Mm.
Sasa kuna mtu ali drop kuja kuimba. Nikawaambia tu haraka haraka, nikamwambia je, mkaimbe tu praise and worship.
Mm.
Ha? Wameenda wameimba, utafikiri walikuwa imepangwa kwenye ratiba. Nikasema jamani, Mungu ni wa ajabu.
Mm.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru kila mmoja, yani siwezi kusema nini, watoto wangu.
Na wengine ambao pia wamejitoa mbali kama kina Baba Moze kutoka walikotoka kuja kunini.
Yeah.
Yeah, yani watu walikuwa na mwitikio kwa kweli. Mm. Yeah.
Mno, lakini katika muujiza wote, muujiza mkubwa.
Lakini huo mimi nausema ndio Ukristo.
Muujiza mkubwa niliouona ni kuona familia yangu. Unajua familia yangu bado hawajamjua Mungu, lakini wote walikuwepo pale, mume wangu alikuwepo, na napenda kitu kimoja ambacho na yeye najua hata akisikia hii message atakubaliana na mimi, ameona upendo wa Kristo. Yaani ameona tofauti ya watu ambao wanamjua Mungu, jinsi wakikupenda, jinsi upendo unavyoonekana na upendo ulivyo na nguvu.
Mm.
Yaani ameona nguvu ya upendo. That is what I'm trying to say.
Mm. Nguvu ya upendo.
Una nguvu, tena una nguvu kuliko mauti. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa sana.
Mm.
Mimi hilo siwezi kuacha kumshukuru Mungu kwa kweli. Asanteni sana wote, kina Baba Moze, mmetoka London, watu mliotoka London, watu wametoka Leeds, watu wametoka wapi?
Amen.
Leicester, kuna mamangu mdogo ametoka Leicester alikuja.
Mm.
Kuna nani tena? Watu wengine mnajua wenyewe, lakini vile vile jamani, sitaacha kusema katika yote namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu, nao watoto wangu nao wamejitahidi, kwa sababu sio rahisi, unajua kumuona mama yako anaumwa.
Mm.
Mimi nimewahi kuwasikiaga watu wengi, watu wazima wamekuwa, mtu anakuhadithia tu anakuambia mimi mamangu ameanza, hata wewe Joy unao ushuhuda kwamba mama alianza kuumwa toka ukiwa mdogo.
Mm.
You know how it feels ukiwa unamuona mama anaumwa.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu. Alafu cha ajabu sasa, hii nataka nishuhudie afu ndo tuanze kuweka video zetu. Cha ajabu, umemwona yule mwenye wivu alivyomjinga. Sasa mwenye wivu, mimi huwa nafanyaga dialysis kila baada ya siku moja. Kwa hiyo nilifanya dialysis siku ya Jumatano. Kwa hiyo ina maana nilitakiwa nifanye Ijumaa. Ijumaa nilivyoamka asubuhi nikaona da, yani mambo mengi. Nilikuwa natakiwa niende hospitali kufanya dialysis actually. Nikawapigia simu hospitali, nikawaambia leo nitafanyia nyumbani, naomba mniruhusu nifanye nyumbani. Wakasema haina shida. Kwa hiyo nikaenda kufanya hayo mambo mengi. By the time nimerudi nyumbani saa 4 usiku. Haya, niwashe mashine, naangalia one of the ingredients ambayo huwezi ukafanya dialysis bila hiyo imeisha.
Mm.
Haijawahi kuisha toka nimeanza dialysis. Hata siku moja sijawahi ku run out of it. Nimetafuta kila mahali sina. Saa 4 usiku naenda wapi? Hiyo department ndio ambayo wanangenipa wamefunga.
Mm.
Kwa hiyo nikasema nalala, na kesho ni Jumamosi, ndio siku ya Thanksgiving, there is no way nitaenda hospitali.
Mm. Yes, Thanksgiving. Mm.
Nikamwambia tu Joy, hebu tuombe ili yani shetani asinikwaze. Tukaomba, nikalala kama mtoto mchanga. Asubuhi tumeamka, tumeenda hiyo kwenye hiyo Thanksgiving. Sijafanya dialysis 3 days. Sijawahi kutokufanya dialysis 3 days. Hiyo nguvu only God knows.
Hata mimi nilikuwa nashangaa. Mm. Yeah.
Ngoja tuweke moja muone kwa kipande,
Labda kwa kipande kidogo tu waweze kuamini Mungu alichokifanya siku ulipokuwa unaruka mwenyewe na kucheza.
amini jinsi ambavyo jinsi tulivyoingia kwa mbwembwe wakati mtu akufanya dialysis. Kwa kweli Mungu Bwana, hapana.
Ndio ujue Mungu bingwa. Mm.
Linang'ara.
Mm.
Mmeona, yani hicho ndo tunachokizungumza.
Kwa kweli kama kung'ara uling'ara na kuingia uliingia na nguvu zote, na hata ulipokuwa unacheza nyimbo zingine, kwa kweli mimi nilikuwa namuona ni Mungu tu. Kwa kweli tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu peke yake.
Mungu. Amen.
Mungu kweli ni mkuu.
Amen. Kwa kweli.
Mm.
Sasa ngoja nimweke Joy na yeye alivyoimba.
Na mimi nataka kusema haya yote ambayo unaweza
Mm. Sorry Joy, endelea.
eh,
Endelea. Mm.
nilikuwa nasema haya yote uliofanya, yani yaliyotokea, sio kwa sababu tu labda ya watu kukupenda sana, of course pia ni Mungu anayefanya watu wakupende, na kwa vile pia yeye ndo ameweka sheria kwamba tupendane, na upendo bwana, upendo ustiri wingi wa dhambi, wingi wa kila kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli upendo ulitufosi tufanye tulichokifanya, lakini kikubwa ninachotaka kusema kwako wewe Rebeka, ambacho usiache ni kumtumikia Mungu.
Kweli.
Unajua Mungu anasema ukifanya ya kwangu, mimi nafanya ya kwako.
Mm.
Okay?
Amen. Mm.
Yaani kama kuna mtu huwa anamwangalia afu namshangaa, ndio maana hata leo ulivyoniambia tuna rekodi, kwanza mwanzo nikajiuliza hivi huyu asikii sauti yangu? Lakini ulivyong'ang'ania tu tuna rekodi saa 7:30 toka niko like okay, kama Rebecca anasema tu rekodi, we have to record, kwa sababu hata mimi naona I don't have any reason ya kusema kwamba okay, labda sauti imegoma au nini. Mungu yeye anasikia na watu wataelewa, that what matters. Lakini nilichojifunza ni kwamba wewe unafanya kazi ya Mungu kwa profession ya kawaida, okay, unafanya kazi ambayo unasimama, ni mwalimu, unaongea, unatumia nguvu, bado ukitoka unakuja tena unakuwa mwalimu tena kutufundisha sisi, yeah? Bado unafundisha kanisani, bado unafanya kazi kama mama nyumbani, yeah? Kuna vitu vingi ambavyo mimi naweza nikasema, yeah, you teach a lot of people, na mimi nikiwa included, kwamba naangalia mara nyingine na admire the energy ambayo unayo na situation ambayo iko hapo pembeni ya kumglorify Mungu, kwa sababu unajua ndio pale ambapo tunajifunza Rebeka kwa kila mfano kwamba wewe situation yako inasaidia wengine. Ndio kama ninavyosema kweli kabisa, kimwili ningeweza kusema I don't feel right au siko vile ambavyo ningetegemea, yeah?
Unatakiwa. Mm.
Sasa, yeah.
Mm.
Lakini kutokana na hivi kuwa na wewe naona yani kama Rebeka yuko mzima hivi, na wakati baadaye ataniambia naenda kufanya dialysis, who am I? What is flu? Eh?
Mm.
What is sauti kuisha?
Mm.
What is... Kwa hiyo najua vyote hivyo ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hata mimi at least nimechangamka, ya na bado, hebu weka kwanza hizo, alafu pamoja na kwamba sauti haipo, lakini nitajaribu niimbe kwanza kidogo.
Amen. Hebu ngoja niweke Joy alivyofanya vitu vyake.
Mm.
Amen. Joy alivyofanya vitu vyake. One moment. Mm. Sorry, one moment. Hey, sorry, one moment. One moment. Eh, hebu endelea kuongea mara moja, naona kinani changu sioni kompyuta yangu ile.
Mm. Yeah. Kwa hiyo mimi hiyo ndio siri niliyoijua kwamba cha kwanza, ukifanya kazi ya Mungu, ukifanya mambo ya Mungu, Mungu anakuinulia watu.
Mm,
Na pia wewe personally pia ukiwa mtu wa watu, wakati umesikia kipindi hicho mimi nimefika hiyo level ambayo ndio nyie wadogo wadogo mnakaribia karibuni sana, lakini wakati mimi nimefika kwenye hiyo level ulikuja kunisupport, umeona?
ni kweli kabisa. Mm, mm, amen.
Kwa hiyo vile ambavyo unafanya kwa wengine, Mungu siku zote naye huwa ana nini?
Mm,
Anakuinulia watu. Hata kama nisingeweza kuja mimi, bado Mungu angeinua watu wengine wa maana zaidi, ya na wakaja, kama pale ambapo nimeona ulikuwa na watu wengi wa maana, mapasta, madaktari, manesi, walimu.
mm, mm.
Na
Dakika ndogo.
hiyo sio mimi bwana.
Au ni wa kanisani kwako Rebecca, eh?
Haleluya. Leo niweke wimbo wa Joy alivyotuimbia Zambe. Joy, nauli ukatisha wimbo wangu unajua. Zambe mame.
Mimi si nilikuwa na wasiwasi wa time na sababu ya mzungu wa time. Amen. Na ukupata ile pati ya mwanzo. Zambe mala muzambe,
Ah, Zambe bwana Joy. That wimbo ulitakiwa uimbe kama masaa 2.
wazalima la muzambe,
Wewe niweke na ni portion nyingine ya Zambe.
zambe zalima.
Mame mame.
Eh? Oh.
Ah, I love Zambe. Yaani natamani hiyo hiyo.
I love Zambe. Kweli hatukuicheza sana kwa sababu tulifikiria time, kumbe tulikuwa na enough time.
I love hatuicheze sana. Mm. Mm.
Anyway, umeona eh?
Yaani mwenye wivu alitaka kutuharibia akashindwa.
Na akashindwa kwa jina la Yesu.
Mm. Wewe niweke
Anyway, Rebecca, kwa kweli mimi nasema katika mwezi huu au
ngoje mara moja Joy, niweke hii hapa ya VBV. Yaani VBV mliingia kwa kishindo.
kwa kweli ni kwa neema. Mungu tu. Kuna ile nyingine nafikiri ungeipata ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko hii.
Ipi? Ya huu wimbo?
Ile ambayo wameingia wameshika picha.
Ah, sijui ile nani. Niweke ile ambayo ya after party.
Yeah.
Ngoja niweke ya after party na mimi naipenda. Okay.
Okay.
That is true.
Wema waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia
Woo!
Ukiingia kwangu ninang'ara.
kwangu
Woo!
ndani ya hiyo nuru, eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu,
Welcome, darling.
Ukiingia kwangu.
Welcome to age 50.
Don't 50, 50 and above, come here.
Yes, yes.
nuru ya
50, 50, 50,
Oh,
50 and above.
50.
nilikuwa najifanya kuongea, ndio sauti ilianzia hapo, nilikuwa naongea Kimarekani.
The young ones can wait.
Na tapping.
They Unani?
Yesu
Woo! Woo! Another one can join.
Good.
Our class.
Good. Tap in, tap in, tap in. That's it. That's Pamela. God bless you.
Hao wote ni wadogo zetu hao Rebecca.
Hallelujah. Hey, hey, hey. Hey, that's Dr.
It's a long way to go.
Belinda. Hallelujah.
Tutafika kwa neema za Mungu.
Tutafika kwa eneo. Yes, tutafika.
Whew.
Inuka uangaze,
Come. Nimetoa
Yaani unaona, yaani mimi sasa
Dorcas.
nimepunguza hii sio tofauti.
nikifika umri wa dada Doris afu niwe kama yeye. Eh?
Eh?
Yaani huyo huyo ndo amejua kuitumikia system.
Sio tofauti kidogo. Si tulikuwa kule.
Mungu atufanye si ndio tutap kama huyu.
Hey. Umekuzukia.
Aha.
Welcome to the level 5.
Old age. Ah, level 5.
It's not old age.
Hold it.
Best age ever.
Wisdom, more wisdom.
Umekuzukia. Eh.
Pilot.
Ah! Jamani, mwenzangu ni miss, that's why she's taller. She's pretty, you know? Mm. Welcome, darling. Yesu. Woo.
Kwa kweli ulifanana na Miss Universe that day.
Ah, that is our pilot.
Mbona nimependeza?
Okay? If you want to land anywhere, just board. Woo! A helicopter, actually a jet. Special jet.
Our miracle lady.
Yes.
Njoni sasa.
Yeah.
Sasa mnamwacha mtoto.
Mpe nani rekodi Belinda ingia. No, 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 kwanza. Uchukulie kwanza alafu ndio uende.
Nani kaa kwanza?
Haleluya. Jamani, kwa kweli watu hao ndio VBV hao wa mwisho ilikuwa ndo after party.
Amen.
Kwa kweli mmenishangaza. Mungu awabariki sana jamani, wote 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 wote, baraka za rodi za mwilini ziwe nyingi maradufu, wote wote wote,
Yaani hao ni wawakilishi wachache, nyuma pana jeshi kubwa kabisa.
wachache. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuwawakilisha wenzetu.
Ni kweli kabisa, jeshi kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mm. Kitu nilichojifunza Joyce,
Na tunaomba Mungu aendelee kutusaidia.
Kitu nilichojifunza ni kimoja. Jamani, ni vema kumshukuru Mungu kabla hujapokea muujiza wako. Yaani kama mimi kusema ukweli, mwanzoni nilikuwa nataka nifanye hiyo tarehe 11 mwezi wa 11, kwa sababu mimi birthday yangu tarehe 12 mwezi wa 11, lakini kutokana na mambo, kuna mwalimu wa Kasega anakuja Uingereza, kwa hiyo tukaamua tufanye week before.
Yeah.
Lakini vyote nimeona kwamba ni mpango wa Mungu kwamba unafanya kabla siku haijafika, na hiyo nimepata revelation moja nikiangalia wale walioangusha mfano nani ukuta ule wa nani wa nini unaitwa
Ndio. Ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko.
Yeriko, yes. Yes, Yeriko walizunguka mara saba ndipo huku wakiimba na kushangilia ndipo ukuta ulivyoanguka. Kwa hiyo na mimi naichukulia hii ni kama ni kuzunguka kwangu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Najua kuna ukuta ambao unadondoka, na kweli tumeanza kuona vishindo. Unajua mkuta, wakati ukuta ukiwa unadondoka lazima usikie vishindo, radi, ndo sasa hivi nasikia radi.
Yeah.
Lakini kwa kumalizia, kusema ukweli, mimi nilikuwa nataka tuisome hii Zaburi alafu tulikuwa tumemaliza. Zaburi ya 116 nilipoisoma kule palikuwa na mambo mengi, lakini nilikuwa nataka ningeweza kuisoma. Inasema hivi: haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, Na miguu yangu na kuanguka.
Mm.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini kwa maana nalisema, mimi naliteswa sana, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Mm.
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Oh.
Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Mungu ndani yako, e Yerusalemu. Amen. Kwa nilipoisoma hii Zaburi nikaona ina hadithi ina, yani this is my story.
Amen.
Kwa hiyo na mimi tena naleta mbele za Bwana shukrani mbele yenu na nyinyi wote, naomba mshukuru Mungu kwa ajili yangu.
Mm.
Amen.
Amina. Na kwa kusindikiza hizo shukrani zote, ninaomba tuchukue drink, tuseme cheers, tumshukuru Mungu, huku tukijua kabisa kwamba ni kipindi cha kumshukuru Mungu na kusema Mungu ni mwema, kisha tutaomba kidogo.
Amen. Amen.
Cheers, Rebecca. Long life.
Yes, my shloa, my shloa, my shloa.
Mm.
Yes, Jesus.
Amen.
Niwe kama yule mama wa jana. Eti Jesus.
Kama yule mama wa jana, yule ndo kanifurahisha, yule kumpigia simu.
Yes, Jesus.
Amen. Mungu ni mwema, aendelee kukutunza, aendelee kukuweka, uendelee kufanya yote unayoyafanya even more.
Amen. Amen.
Na kwa vile umeamua kuchagua fungu jema kumtumikia Mungu, Mungu akupe nguvu.
Amen.
Ninajua hayo mengine yatakuja kuwa history.
Amen.
Mungu aliyekulinda toka 2016 ambayo nilikuwa nafikiria that time kwamba then I thought kwamba nikwambie kabisa wewe ni rafiki yangu kwamba kutokea 2016 nilikuwa na doubt kama tutaweza kuwa na wewe for another year.
I'm telling you.
Umeona? Lakini kutokea kule mpaka 2023 naamini Mungu atakuweka mpaka ifike ile siku ya unyakuo ambayo anatuijia, ambako pia na believe sio mbali sana. Kwa hiyo tutoke wote twende pamoja kumlaki mawinguni, na Mungu akubariki sana.
Sio mbali. Amen.
Amen.
Jamani, asanteni sana wapenzi wetu.
Happy birthday. Na kabla hujamaliza, ngoja tu niimbe kidogo, japo sauti haipo, nikuwekee tu hiyo thank you Lord, thank you Lord.
Amen. Ehe, wimbo wako ukupata nafasi ya kuimba. Amen. Amen.
Sina nani hiyo, lakini itakapoishia hapo hapo, sijui kama ningeweka kibiti changu au
Una kibiti chako kile. Kiweke.
okay, kwa sababu najua huu ni wimbo ambao unaupenda wewe zaidi.
Amen. Naupenda sana.
Ngoja tuone kama sauti itakubali. Kigoma tutaachia itakapoishia.
Itakubali tu, itaifanyaje? Tena ngoja nisimame.
Unasimama. Woo! Hallelujah. Father, we thank you. We thank you for Rebecca's life. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you. Thank you. We thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I thank you. Thank you. I thank you, Lord. Thank you kwa Rebecca. Asante kwa Rebecca. Unamtunza, umempa nguvu. Oh, asante Baba. Sio kwa uzuri wake, wala sio kwa ujanja wake huyu, ni kwa rehema na neema zako. Oh, asante Baba. Tuimbe wote basi.
Mi sauti yangu.
Thank you, Lord.
Lord,
Thank you, Lord.
oh,
Ah, thank you.
thank you, thank you, oh, thank you.
Thank you. Ah, thank you, Lord. Akupe nini yeye kwa wema wako kwake, anasimama na kushukuru.
Wewe,
Thank you, Jesus. Tuseme nini Bwana wangu, tena kupe nini na Rebeka, kwa wema wako na upendo wako anashukuru. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Ah, thank you. Thank you. Thank you, Lord. It's Jubilee today. It's your Jubilee, Rebecca. Jubilee, Jubilee is your Jubilee. Twasema asante Bwana Yesu kwa wema na ulinzi wako, tena umemlinda, umemtunza. Asante Baba. Anasherekea leo miaka yake 50 kwa mwezi mzima. Thank you, thank you, oh, thank you, Lord.
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Woo.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord.
Amen. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you.
Woo.
Thank you, Jesus.
Mm.
Jesus, Jesus, Jesus. Thank you. Thank you.
Amen.
Thank you. Thank you. 50 years. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Nani alijua nitafika 50 years?
Thank you, Jesus.
Only you, only you, only you, Lord. Only you, only you. Ah, we thank God.
Amen.
Amen. God, you are good and your mercy endure forever.
Yes. Kwa kweli tunatakiwa tu kumwambia asante, asante, asante. Mungu akubariki sana na Mungu awabariki wote ambao mnaendelea kumuishi Rebeka na tunaendelea kucelebrate, lakini birthday kabisa ni tarehe 12 ambayo ndio tunaenda kumaliza shughuli yote na kumshukuru Mungu na kujua kwamba tunaanza ngwe ya pili.
Amen. Asante. Yaani ndio tunaenda ndio inaiwa inaitaje? Kilele
Tunafika kile nini, sherehe hii itafikia
cha sherehe, kilele chake, kilele.
kilele siku ya tarehe 12. Mungu awabariki sana, tunawapenda na I wish you a huge happy birthday, my darling.
Mungu awabariki. Amen. Amen. Thank you so much. Msiache basi kushare, kusubscribe and tuendelee kumshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu hata kwa maisha yako. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.